Naam, tunaendelea. Karibu sana sana katika sehemu ya 44 ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi akiwa ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 44 tuliishia pale ambapo Jovita amefanikiwa kumtia mbaroni dada yake na hata kuweza kuwaagiza wale askari waweze kumpeleka dada yake usiku wa manane katika daraja ambalo linakatisha juu ya bahari kuunganisha pande mbili. Jovita alifika na hata alipofika Rose alishangaa sana kumuona pale, hata akaishia kuita, "Jovita mdogo wangu." Rose akashindwa kuzuia hisia zake na kujikuta akimuita mdogo wake kwa bumbuazi kuu. Jovita akamsogelea. Tunaendelea. Ndo mimi Jovita Brown Mwakisie. Unafikiri unaota? Hapana, sio ndoto, ila kweli kabisa. Leo ndo mwisho wa kuniona. Nadhani ni bahati kubwa leo hii tumekutana, uyasikie machache kutoka kwangu ambayo yatakuumiza na kukupa mateso siku zote hata baada ya kifo chako ndani ya kaburi. Jovita akazungumza kimajigambo akimchezea Rose usoni. Kusoma kwao pamoja, kuishi nao pamoja, achilia mbali ile fadhila ya wazazi wake Rose kuweza kumlea, hivyo ndio yalikuwa malipo yake. Yalikuwa malipo yake ya kuweza kupoteza uhai wa baba yake mzazi na kumwachia simanzi zito mama yake Rose. Yote hayo hayakutosha. Aliamua uamuzi mwingine mgumu. Ndiyo, ni uamuzi mgumu. Kitendo cha kutoka kimapenzi na shemeji yake, yani mume wa dada yake, kilikuwa ni cha kikatili sana kuliko hata adhabu ya kuua. Lakini yote hayo hakuona yakitosha, bali kupoteza uhai wa dada yake ndio suluhisho na kisasi cha mwanaume aliyewachanganya kimapenzi, yani Mudi. Rose alibaki asiyeamini maneno yale yaliyotoka katika kinywa cha dada yake. Hisia zikampeleka mbali na hapo ndipo kumbukumbu za utotoni zikamjia. Dada, wakina Rema amenipiga. Ha? Amekupiga wapi? Tena kwa mwalimu tukamweleze. Alikumbuka siku hiyo mdogo wake Jovita ambaye leo hii anapania kuondoa uhai wake alipokuja akilia kipindi wapo shule ya msingi ambayo ilikuwa ni shule ya bweni. Uchungu ulimvaa, alibaki akimwangalia Jovita kwa hasira, machozi yakimtoka kama maji. Jovita akanyosha mikono yake na kuwakabidhi wafuasi wale zile Hennessy alizozibeba. Hizi ni zenu, akaongea akiwatazama baada ya kuzipokea. Mtazinywa mara baada ya kumuua mtu huyu. Kasherekeni ushindi wenu. Baada ya kuzungumza hayo akamgeukia Rose. Akaanza kumuongelesha. Kwanza hapo unaponiona si Jovita yule fundi cherehani uliokuwa unamfahamu. Ni mke mtarajiwa wa Mheshimiwa Waziri. Ningependa uendelee kuwepo ili nishuhudie kwenye runinga nikihutubia hotuba mbalimbali za kimaendeleo kama mke wa waziri. Lakini muda wako wa kuishi duniani umeisha ba. Hivi jana ulivua chumvi nyingi? Jovita alizungumza akiwa mwenye tabasamu huku akimchezechezea Rose kimajigambo. Na kwa taarifa yako, hapo unaponiona nina kiumbe tumboni mwangu, mrithi wa mali za waziri. Wewe na kiumbe chako hamtaendelea tena kuishi hapa duniani. Kwa hiyo sisi ndo warisi pekee wa David, akazungumza Jovita huku akipapasa tumbo lake. Rose alishtuka mno baada ya kupokea taarifa hizo. Hakika zilimshtua mno, akajikuta akilia kwa uchungu. Jovita akanyosha mkono wake wa kulia kuelekea wafuasi wake ambao walijua ni nini walipaswa wampe, wakamkabidhi kisu kipya. Jovita akakipokea. Laiti kama ningekuwa na muda mpuuzi wewe, ningekuwa operation hapa hapa bila ganzi, alizungumza Jovita huku akizamisha kisu kile chini ya tumbo la Rose kwa kushtukiza. Ah! Rose akaachia ukunga wa kelele huku akiinama kushikilia pale kwenye maumivu. Kitendo kile kiliwashtua hata wafuasi wake Jovita. Hakika kilikuwa ni cha kinyama sana. Jovita akakichomoa kisu kile kwenye mwili wa Rose. Akajiandaa kukitumbukiza kwenye tumbo la Rose, lakini Rose akakopesha tumbo lake na ndipo kikatua upande wa kushoto wa mbavu. Damu ndizo zilizotapakaa eneo hilo mara baada ya kuruka kutoka katika mwili wa Rose. Hata Jovita na yeye alizipata damu hizo zilizoingia kwenye nguo zake pamoja na mikononi. Akichomoa kisu hicho kisha akakizamisha kwenye koromeo la Rose. Jovita akichomoa tena na kukizamisha kwenye bega la Rose aliyedondoka chini. Akakiacha kisu hicho kwenye mwili wa Rose baada ya mshindilio huo. Mtupeni kwenye maji!
Alipaza sauti kuwaongelesha wafuasi wake waliokuwa pembeni wakishuhudia tukio hilo. Wakaweka chupa za vinywaji vyao kwenye mifuko ya nyuma ya suruali zao. Wakasaidiana kumwokota Rose aliyekuwa akitirikwa na damu mwili mzima kadri alivyokuwa akipumua kuugulia maumivu. Wakahesabu 1 hadi 3 kisha akamtupia majini pamoja na kisu kile. Safi sana. Sasa muondoke eneo hili haraka sana. Tutakutana nyumbani baadaye, alizungumza Jovita huku akizipiga hatua za haraka haraka hatimaye kukimbia kuelekea kwenye gari lake. Askari wale wakaondoka kuelekea upande walikopaki gari yao. Jovita akaingia ndani ya gari yake na kuishia kwa mwendo kasi kuelekea kule hotelini huku mwili wake ukiwa na damu za ndugu yake. Alifika hotelini na kuingia moja kwa moja kwenye chumba alichokodi. Akaingia na kujifanyia usafi, akajilaza kitandani na kuvuta usingizi akiwa na amani moyoni mwake. Asubuhi kupitia TV iliyomo katika chumba kile alichokodi aliweza kuiona taarifa iliyomwacha akiwa na furaha sana. Vijana wawili wamekutwa wamekufa ndani ya gari aina ya Mirano katikati ya jiji asubuhi hii. Hata hivyo, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam amesema kwamba uchunguzi zaidi wa vifo vya watu hao utafanyika. Ameongeza zaidi kamanda huyo kwa kusema chanzo cha awali cha mauaji ya watu hao ni kilevi cha aina ya Hennessy, ila uchunguzi zaidi unaendelea. Huyu hapa mwandishi wetu Bwana Mwenda akiripoti zaidi kutokea eneo hilo la tukio. Jovita alifurahi mara baada ya kuipata taarifa ile. Alijua wazi angewaacha askari hao basi ingekula kwake, kwani hakuna binadamu anayeweza kukaa na siri nzito ya mwenzie. Aliamini swala hilo limeishia mikononi mwake. Uchunguzi bado unaendelea, tunaomba wananchi wetu wawe watulivu. Hao watu ni wafanyakazi wa jeshi la polisi, kwani tumeweza kuwatambua. Kwa kawaida kilevi cha Hennessy hakina madhara kufikia kuua mtu tena kwa chupa moja. Basi tutaendelea kufanya uchunguzi na yeyote atakayegundulika kuhusika kwa namna yoyote ile hatutalifumbia macho. Hatutomfumbia macho. Iliendelea kusikika sauti ya kamanda kanda maalum akiongea akiwa katika tukio hilo. Mkajambe huko, atakayegundulika mtu mfumbia macho. Mmekosa kazi nyie, alizungumza Jovita huku akizima mbali TV ile. Akanyanyua kitandani na kuzichukua nguo zake alizozivua usiku zikiwa na damu. Bila kuchelewa akaingia bafuni na kuanza kuzifanyia usafi. Alizianika huko huko bafuni baada ya kuhakikisha damu zote zimeondoka. Jeshi la polisi liliendelea na uchunguzi wa mauaji wa askari wale wawili, lakini baadaye, baada ya ushahidi wa nani aliyefanya mauaji hayo kutopatikana, ilibidi kesi hiyo ifungwe. Ndiyo, waliifunga kwani hawakuwa na wakumshuku, japo majibu ya madaktari yalieleza kuwa askari hao walikunywa kinywaji kilichochanganywa na sumu, ila hawakuweza kugundua ni nani aliyeweka sumu ndani ya kinywaji hicho. Yote hiyo ni kwa sababu hawakujua ni wapi waliponunulia kinywaji hicho, maana hata namba za utambulisho wa kinywaji hiyo zilifutwa kabla ya tukio. Hakika Jovita aliweza kucheza bila kuacha alama yoyote ile. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 44. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 45 kuweza kujua nini kiliendelea ndani ya mapungufu ya maisha yangu. Huyo ndo Jovita akaweza kumchinjilia mbali dada yake. Lakini nini hatima ya maisha ya Jovita, yeye na David na hata kiumbe chake kilicho tumboni? Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 45 kuweza kujua, na hata Mama Rosie, je, alikuwa katika hali gani mara baada ya kupotea kwa mwanae? Usikose ndani ya sehemu ya 45 mapungufu ya maisha yangu.